Mambo ni vipi mwanafamilia wangu, ni time nyingine poa tunakutana hapa Bongo Vibe TV kuweza kubadilishana machache kati ya mengi ya kimichezo ambayo yameweza kutufikia mezani kwetu muda huu hapa, na kubwa kuliko ambalo tunakwenda kutazamia siku hii ya leo, tunatua pale kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani, Yanga Sports Club, kuangalia yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea ndani ya kikosi iko cha klabu ya Yanga. Kama ninavyofahamu katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, klabu ya Yanga watakuja kucheza dhidi ya timu ya JKT Tanzania kwenye dimba la KMC Complex tarehe 25 Februari kwenye majira ya saa 10 kamili za jioni. Sasa kwenye kuelekea kwenye mchezo huo muhimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya klabu ya Yanga dhidi ya timu ya JKT Tanzania, kocha mkuu wa klabu hiyo ya Yanga, hapa namzungumzia Bwana Pedro Gonçalves, yeye amekwisha weza kutangaza mabadiliko makubwa ya kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kumenyana ama kutunishiana misuli katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati yake dhidi ya timu ya JKT Tanzania kwenye dimba la KMC Complex. Kocha huyo Pedro ameweka wazi kikosi hiko kitakuwa na maingizo ya wachezaji mbalimbali ambao hawakuonekana kwenye michezo ya nyuma, hivyo tutegemee mabadiliko makubwa kwenye kikosi hiko cha klabu ya Yanga ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya timu ya JKT Tanzania. Sasa ni wachezaji gani hawa ambao wataingia kwenye kikosi hiki cha kwanza kuelekea kwenye mchezo dhidi ya timu ya JKT Tanzania kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara? Undani wa taarifa hii mwanamichezo wangu nitakusogezea moja kwa moja hapa hapa Bongo Vibe TV. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikwambie ama nikukumbushe jambo moja na la kimsingi kabisa mwanamichezo wangu. Kama wewe hii ndiyo mara yako ya kwanza unajoini nasi hapa alafu bado hauja subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, basi nikwambie kiukweli wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na azile nzuri za kimichezo ambazo sisi tunakusogezea wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi ili wewe usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya za kimichezo, swala ni jepesi kabisa mwanafamilia wangu. Hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo, hakikisha unakwenda kutani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kujipatia kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tunakusogezea wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Hautaka kuwaza tena utajipatia wapi taarifa mpya za kimichezo mwanamichezo wangu, bali utapokea notification moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi ya kwamba tumekwisha weza kukusogezea taarifa mpya ya kimichezo, na jukumu lako mama linasalia kuwa jepesi kabisa mwanafamilia wangu, ni kutazamia hiyo taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tumekusogezea wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na kama wewe tayari umekwisha weza kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi tukaangazie kuhusiana na hiki ambacho nimeweza kukujuza hapo awali juu ya kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga ambacho kinakwenda kuanza dhidi ya timu ya JKT Tanzania kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Bwana, kama nilivyokueleza ya kwamba kikosi hiko kitakuwa na mabadiliko mbalimbali kufuatia uhitaji wa mchezo husika kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kama ninavyofahamu, kocha mkuu wa klabu ya Yanga Bwana Pedro, yeye ana kikosi kipana kwenye timu yake hiyo ya wananchi, hivyo mara nyingi huwa anafanya rotation kwenye kikosi cha kwanza kadri mechi inavyohitaji matokeo. Kwa hiyo tutegemee kuona mabadiliko makubwa kwenye kikosi hiki. Mimi niko nacho hapa kikosi hiki cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya timu ya JKT Tanzania. Bila kupoteza muda tu tukatazame haraka haraka kikosi hiki cha kwanza ambacho kocha mkuu wa klabu ya Yanga Bwana Pedro atakwenda kuanza nacho kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya Yanga dhidi ya timu ya JKT Tanzania. Kwa upande wa golikipa ambaye atasimama kwenye milingoti mitatu ya timu ya Yanga Sports Club kwenye mchezo huu dhidi ya timu ya JKT Tanzania, hapa ni Djigui Diarra, golikipa nambari 1 wa kikosi hiki cha klabu ya Yanga ambaye ana performance ya hali ya juu kweli kweli mpaka kupachikwa majina mbalimbali, wengine wakimuita screen protector, lakini wengine wakimuita mdaka mishale, yani hakuna kitu ambacho kitapita kuelekea kwenye lango lake na kuhakikisha klabu Yanga Wanakuwa salama muda wote. Lakini kwa upande wa beki nambari 2 hapa tutegemee kumuona mchezaji Yao Attohoula Kouassi akianza kwenye kikosi hiki cha klabu ya Yanga. Yao Attohoula Kouassi ni miongoni mwa wachezaji wana performance ya hali ya juu kwelikweli, licha ya hivi karibuni kushindwa kuaminika kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga, lakini kukaa kwake nje akumfanyi kupoteza kiwango chake ambacho yuko nacho. Lakini kwa upande wa beki nambari 3 hapa tegemee kumuona mchezaji Chadrack Boka akianza kwenye kikosi hiki cha kwanza cha timu ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya JKT Tanzania. Chadrack Boka ana kasi kubwa wakati timu inashambuliwa, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kuzuia. Hivyo uhitaji wake katika matukio sahihi ndio unamfanya kocha aweze kuanza naye kwenye kikosi hiki cha kwanza cha klabu ya Yanga. Lakini kwa upande wa beki nambari 4 na beki nambari 5 hapa tegemee kumuona mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto akishirikiana vyema na Ibrahim Abdullah Bacca kwenye eneo lile la beki za katikati kwenye kikosi hiki cha klabu ya Yanga. Lakini kwa upande wa kiungo nambari 6 hapa tegemee kumuona mchezaji si mwingine bali ni Mohamed Damaro, miongoni mwa viungo hatari kwelikweli kwenye kikosi hiki cha klabu Yanga. Huwezi ukamwacha mchezaji huyu Mohamed Damaro. Ameweza kuthibitisha hayo katika mechi mbalimbali zilizokuwa anacheza akiwa na timu ya Yanga, kuanzia michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Amekuwemo ni miongoni mwa wachezaji muhimu kwelikweli kwenye kikosi hiki cha klabu ya Yanga. Lakini kwa upande wa winga nambari 7 hapa tegemee kumuona mchezaji si mwingine bali ni Max Nzengeli. Mimi napenda kumuita kiungo punda ama mchezaji punda kwelikweli ambaye ana mapafu ya farasi. Max Nzengeli tegemee kumuona kwenye kikosi hiki cha kwanza dhidi ya timu ya JKT Tanzania. Lakini kwa upande wa kiungo nambari 8 hapa yule yule si mwingine, hakuna mabadiliko yoyote, Duke Abuya akizima vyema kwenye eneo hilo la kiungo nambari 8 kwenye kikosi hiki cha klabu ya Yanga. Duke Abuya ubora wake ndio unamfanya mara zote huwa anaanza katika eneo la kiungo nambari 8 kwenye kikosi hiki cha klabu ya Yanga. Lakini kwa upande wa mshambuliaji nambari 9 hapa tegemee kumuona yule yule mwiba wa mabeki wengi na magolikipa wengi, si mwingine bali ni Aurelio Depu akianza kwenye kikosi hiki cha klabu ya Yanga. Aurelio Depu ni miongoni mwa washambuliaji wakatili kwelikweli wanapolikaribia lango la wapinzani, lakini pia huwa acheki kabisa anapolikaribia lango la wapinzani. Amethibitisha hivyo kwa kufumania nyavu takribani mara 4 katika michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, huku akiweza kutoa assist. Huyo ni mshambuliaji la Aurelio Depu, mshambuliaji kikosi hiki cha klabu ya Yanga ambaye tegemea kumuona kwenye kikosi hiki dhidi ya timu ya JKT Tanzania. Lakini kwa upande wa kiungo nambari 10 hapa si mwingine bali Starboy Allan Okello. Allan Okello ni miongoni mwa wachezaji ambao wana talent ya hali ya juu kwelikweli, licha ya kushindwa mpaka sasa hivi kufumania nyavu akiwa na uzi wa Yanga Sports Club, lakini hakumfanyi kuwa ni miongoni mwa wachezaji wenye talent ya hali ya juu. Hivyo tegemea kumuona kwenye kikosi hiki dhidi ya timu ya JKT Tanzania. Na kumaliza kwa upande wa winga nambari 11 hapa tegemee kumuona mchezaji si mwingine bali Clement Mzize akienda kuanza sasa kwenye kikosi hiki cha klabu ya Yanga mara baada ya kukaa nje kwa muda mrefu akiuguza majeraha yake. Hiko ndio kikosi ambacho huenda kocha Pedro ataenda kuanza nacho dhidi ya timu ya JKT Tanzania kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Njoo tuandikie kupitia sehemu ya comment hapo, bila kusahau kulike, kushare, na jambo la muhimu kuliko yote hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.